Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wiki ya maonyesho ya 4 ya viwanda ya nchi za SADC ni fursa pekee ya kutangaza bidhaa zinazozalishwa hapa nchini Tanzania. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukagua mabanda kwenye maonyesho hayo yanayoendelea kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Maonyesho hayo ambayo yalifunguliwa na Dr. John Pombe Magufuli yanafanyika katika maeneo matatu ambayo ni ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere, viwanja vya Gymkhana na viwanja vya Karimjee. Mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA imetangaza kupungua kwa bei ya mafuta ya taa, petroli, dizeli yanayoingizwa nchini kupitia bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kuanzia leo. Taarifa ilitolewa na EWURA imesema bei ya jumla na rejareja kwa mafuta yaliyoingizwa bandarini ya Dar es Salaam imepungua huku petroli kwa shilingi 160 sawa na asilimia 6.9, dizeli shilingi 102 sawa asilimia 4.3 na mafuta ya taa imepungua kwa shilingi 81 sawa na asilimia 3.7. EWURA imesema bei ya jumla na rejareja kwa mafuta ya petroli, dizeli na ya taa yaliyoingizwa nchini kupitia bandari ya Tanga nayo imepungua ikilinganishwa na toleo lililopita la Julai 3, 2019. Petroli imepungua kwa shilingi 134 kwa lita sawa na asilimia 5.7, dizeli shilingi 103 sawa na asilimia 4.6 na mafuta ya taa shilingi 163 sawa na asilimia 7.3. Pia bei za jumla na rejareja kwa mafuta ya petroli na dizeli yaliyoingizwa kupitia bandari ya Mtwara ambayo inahudumia mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma imepungua kwa asilimia kwa shilingi 105 sawa na asilimia 4.5 kwa sawa na shilingi. Madiwani wawili waliokuwa Chadema kata za Tegura Benjamin Peter Maheka na Busambara Ngero Antony Kibuyu wamejiuzulu nafasi zao zote ndani ya chama hicho na kujiunga na CCM katika jitihada za kuunga mkono juhudi za Rais John Magufuli katika kuwaletea wananchi maendeleo. Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Jamaika Andrew Holness Jumatatu Agosti 5 walifanya mazungumzo yaliyotajwa kama juhudi za kuleta mataifa ya Kenya na Jamaika pamoja. Wakati huo Rais Kenyatta alifichua kuwa jamaa wa familia yake wanaishi nchini Jamaika. Zaidi ya wafanyakazi 2000 wa serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet watakaa bila mishahara kwa kipindi kisichojulikana kutokana na mzozo kati ya bunge la kaunti hiyo na ofisi ya gavana. Kwenye kikao cha wanahabari Jumatatu Agosti 5, gavana wa kaunti hiyo Alex Tolgos aliwaonya wafanyakazi hao kujitayarisha kwa kipindi bila mshahara. Bobi Wine ameanza kuwa mwimbaji mashuhuri na sasa ni mbunge nchini Uganda. Anasema atapambana na rais wa muda mrefu nchini humo Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021. Mwanasiasa huyo wa miaka 37 anayetumia kuwa mgombea wa vijana wa Uganda walio zaidi ya nusu ya idadi ya jumla nchini. Mahakama nchini Uganda imefungulia mashtaka mbunge wa upinzani na mwanamuziki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine na watu wengine zaidi ya 20 kwa kumkasirisha Rais Yoweri Museveni. Mbunge huyo aliyetangaza nia ya kuwania urais mwaka 2021 Aliongezewa shtaka hilo baada ya kuanza kwa kesi hiyo Jumanne wiki hii jijini Kampala kutokana na mashtaka mengine yanayomkabili ya kurushia mawe msafara wa Rais Museveni mwaka uliopita. Bobi Wine amesema mashtaka mengi ya kipumbavu yanaendelea kuwasilishwa dhidi yetu. Napenda kuiambia dunia kuwa hii haitotutisha kwa njia yoyote ile. Serikali ya Msumbiji na waasi wa Renamo wamemaliza mchakato wa muda mrefu kutia saini mkataba wa amani unaolenga kumaliza vita vya muda mrefu. Jumanne wiki hii Rais Filipe Nyusi na kiongozi wa Renamo Ossufo Momade walitia saini mkataba huo mbele ya wageni mashuhuri na marais wa nchi jirani jijini Maputo na kuapa kutorudia tena kwenye mapambano. Umoja wa Mataifa unaeleza hatua hii kama ya kihistoria itakayoleta amani ya kudumu nchini humo. Rais wa zamani wa Zimbabwe amelazwa hospitalini huko Singapore. Rais wa Zimbabwe Edward Mnangagwa alitoa taarifa kuhusu suala hilo, ila hakufichua maradhi yanayomugua Mugabe. Hata hivyo, alisema kwamba rais huyu wa zamani alikuwa akipokea matibabu na alikuwa anazidi kupata nafuu. Nchi ya Somalia na Marekani zimekubaliana kuimarisha operesheni za usalama ili kuwafurusha wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia mambo ya kisiasa Bwana David Hale, ambaye jana alikutana na waziri mkuu wa Somalia Bwana Hassan Ali mjini Mogadishu, alisema watayaandaa majeshi ya Somalia kuchukua nafasi ya kikosi cha tuma ya Umoja wa Afrika. Marekani imesema kwenye taarifa kuwa pande mbili zimekubaliana kuhusu umuhimu wa operesheni za usalama kuyakomboa maeneo kutokana na mikononi mwa kundi la Al-Shabaab. Korea Kaskazini imerusha makombora mawili yasiyojulikana na kufanya idadi ya makombora yaliyorushwa kufikia 4 chini ya kipindi cha wiki mbili. Kwa mujibu wa jeshi la Korea Kusini, makombora hayo yalirushwa kutoka jimbo la kusini la Hwanghae. Upande wa kaskazini umeeleza kukerwa kwa baada ya Marekani kuanza mazoezi ya kivita na kusini jana Jumatatu. Kaskazini inasema mazoezi hayo yanaenda kinyume na makubaliano yaliyofanikiwa na Rais wa Marekani Donald Trump na wa Korea Kusini Moon Jae-in. Japo mazoezi hasa ya kivita yataanza Agosti 11, maandalizi ya awali yanaendelea. Waziri Mkuu wa Pakistani Imran Khan ameapa kupinga uamuzi wa serikali ya India kuondoa uhalali wa jimbo linalojitegemea la Kashmir. Vita ambavyo amesema vitapelekea katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Khan amesema hatua hiyo ya India haikubaliki na inakwenda kinyume na sheria za kibinadamu na kuelekeza kuwa kinachoendelea ni mauaji ya kikabila. Karibu ya watu 80 wamejeruhiwa katika mlipuko wa bomu lililotegwa katika gari leo Jumatano asubuhi, shambulio ambalo limetokea magharibi mwa mji mkuu wa Afghanistan Kabul, maafisa na mashahidi wamesema.